Baba mwenye nyumba baada ya kumaliza maswali yake ya nafsi yake, kisha asimamishwe aulize masala ya familia yake, ya wanawe, wajomba zake, mashangazi zake na wakwe wake ambao wanaishi chini ya miliki yake. Wote hao wataulizwa yeye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakwenda kusimamisha mzee wa nyumba ambaye nyumba hii ameiachia mama, yeye amebwaga silaha, kwa sababu nyumba nyingi leo kusema ni mama, wazee wamefeli, wamekuwa na hofu. Nyumba wametawala ndugu zetu, wametawala shangazi zetu, wao ndio kusema. Nyumba wametawala mama zetu, wao ndio wanafahamu kila kitu. Yeye ndiye anajua fundi wa stima, yeye ndiye anajua fundi wa maji, yeye ndiye anajua fundi wa simu. Namba zote za wahitaji katika nyumba anazo yeye. Baba kashatulia kabisa. Vipi toka nimejamu, mpigie fundi. Vipi kisima mashine imesimama, hebu muulize fundi. Kwa hivyo mzee anatoa oda kwa mke wake, wala sio yeye mwenyewe, nipate simu yangu nimpigie fundi. Kwa hivyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kumuuliza kila mchunga juu ya kile alichokichunga. Ahufidha am dhayya, alikihifadhi kwa amri ya Allah na mtume wake, ama alikiangamiza na kukipoteza. Hatta yusala ar-rajul, mpaka atakuja kuulizwa mtu an ahli baitihi, juu ya watu wa nyumbani kwake. Mwanao ulimwambia nini juu ya sala? Mke wako ilikuwaje juu ya sala? Shangazi yako uliishi naye baada ya kufiliwa ilikuwaje juu ya amri ya sala? Mama mkwe alikuja mwezi mzima kwako, mbona alikuwa hasali? Haya unaulizwa wewe, mnunuzi wa unga ndani ya nyumba hiyo. Wallahu almusta'an, wallahu almu'in wal musaddiq. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah mara nyingine na kumtakia rahma na amani mtume wa umma huu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na nikihusia tena nafsi yangu mara ya pili nafsi zenu kumcha Allah tabaraka wa taala, nikimalizia hadithi nzito kabisa ambayo inazungumzia swala zima la kuhifadhi sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tanqudna ura alislami urwatun urwa, utakuja kuharibika na kuvunjika ukubwa wa Uislamu kipande baada ya kipande. Utakuja kuharibika utukufu wa Uislamu sehemu baada ya sehemu. Fakullama intaqadat urwatun tashabbatha an-nasu billati taliha, na kila inapopomoka kipande katika Uislamu watu wanashikana na kipande chingine na wanasahau kilichopita. Fa awwaluhunna naqdan alhukma, Mtume anasema jambo la kwanza ambalo litakuja kuondoka kwenye maisha ya Uislamu na maisha ya Uislamu wenyewe ni hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Hukumu ya Allah tabaraka wa taala, hiyo ndio jambo ya kwanza itakuja kuondoka kwenye maisha ya Uislamu. Na leo hatuna hukumu, wazinifu wanazini, wanaozeshwa, watu waliozini miaka 10 ama 20 na wakazaa watoto nje ya ndoa zao, bado wanatoa idhini kwa watoto waliozaa ili kuozesha. Hii ni balaa ipo. Leo unapata mtoto wa kike anaolewa haraka haraka kabisa, anaolewa mwezi huu, baada ya miezi 4 anazaa. Unajiuliza ilikuwa vipi? Ameolewa miezi 4 iliyopita, huu ndio mwezi wake wa 5, tayari ana mtoto wa wiki moja. Ilikuwa vipi hali hii? Kwa sababu watu leo wanaozana haraka haraka wakati itakuwa shatiana mimba, na ili kuuficha ujauzito huo na kuhifadhi heshima yao, lakini wanaivunja dini ya Allah tabaraka wa taala. Na tukumbuke nikaha inayofungishwa wakati mwanamke amebeba ujauzito, nikaha hii ni batil. Ndio sababu mwanamume anapoaga dunia, mke wake anakaa ida miezi 4 na siku 10 ili kuhakikisha kwamba ndani yake kama amebaki na ujauzito wa mumewe. Naam, ikiwa mtoto amezaliwa nje ya ndoa ama mama yake aliolewa wakati ujauzito uko ndani, kazaliwa yeye wa kwanza ni first.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utakuja kuondoka utukufu wa Uislamu kipande baada ya kipande, na kipande cha kwanza ambacho kitaondoka alhukm, ni hukumu, alhudud, sheria ya Allah tabaraka wa taala. Wa akhiruhunna salat, na mwisho yake kuondoka katika dini ni swala. Leo swala hakuna, waswaliji hawajui swala, wasioswali hawajui swala, wale wanaodumisha ibada ya swala bado swala hawajui. Ndio sababu imamu akosekana, zima spika za nje. Imamu amechelewa, maghrib time, isha, fajri, Sheikh bwana, tuzimeni spika, maana sasa imamu hayuko hapa. Kwa nini zizima spika? Na walioko ndani wote ni Waislamu, wanaswali siku zote. Kwa hivyo ibada ya mwisho na utukufu wa mwisho kuondoka katika maisha ya Waislamu na Uislamu wenyewe, Mtume anasema ni swala. Swala leo hakuna. Unapata nyumba watoto wanaswali, baba na mama haswali. Unapata baba anaswali, mama na wanawe hawaswali. Unapata mama na wanawe wanaswali, baba ni tear gas. Anavuta bangi kweli kweli na mugoka, hana ibada ya swala. Na wakati hukumu ishazungumzwa, kila kitu kipo wazi, na maulamai wanaotegemewa ulimwenguni washasema kila kitu, ya kwamba idha kanat zawjatuka lam tusalli. Uthaymeen anazungumza maneno haya ya kwamba ikiwa mke wako haswali na wewe mume au wewe mke mume wako hasali, fanasahtaha, ukamketisha chini ukamnasihi juu ya ibada ya swala, ukamlingania vya kutosha, falam tajib, na asiitikie swala. Mimi ulinioa hivi hivi nilikuwa siswali, kwani lazima niswali unione? Kwani lazima uniangalie? Mbona unaniuliza sukari kama hutaki nijue swala yako? Mbona uniulize posho ya nyumbani wakati swala hutaki nikuulize? Kwa hiyo majibu kama haya yapo, kwani mpaka hapa ndo tusali? Jamani, kila mmoja swali ya Mola wake bana. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo anasema alim au allama Uthaymeen, falam tajid, umemlingania mke wako lakini hajaitikia wito wa sala, bado anajeuri juu ya ibada ya sala. Anasema falwajib alaika an tufariqaha, wewe mzee wa Kiislamu, wewe ndugu wa Kiislamu, ni wajib, ni faradhi kwako na kwangu kumwambia jamani, sasa leo ni talaka yako hii, ni wajibu kufarikiana naye, fa innaha kafira, kwa sababu huyu ni kafiri. Na vile vile ndugu binti wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, mume wako hasali, muite kwa Allah tabaraka wa taala, mlinganie ibada ya sala, muhimize aende msikitini. Akikataa ni wajibu kwako kujitenga naye. Acha kuhesabu nyumba na magari, acha kuangalia nimezaa naye, utakufa na ukapata hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watu waachane kwa sababu ya sala, wala watu wasiachane kwa sababu zingine za kuoza. Hii ndio hukumu ya Uislamu. Kwa watukufu wa Uislamu, kwa hutuba hii ya umuhimu wa sala na uwajibu wake, na kwamba wanaume wasitekeleze sala zao msikitini, na akiswali nyumbani sala yake ni batili, haikubaliki, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man sami'a nidaa lis-salat, atakayesikia adhana ya sala, atakayesikia muadhini wa sala na asiitikie kuja msikitini, sala yake hiyo ni batili, haikubaliki. Kwa hivyo wanaume waingie msikitini wasali, hata kama kuna nini, isipokuwa siku za mvua, isipokuwa siku za hofu, lakini siku za amani, siku za jua, njoni msikitini msali, wala hakuna hoja. Na ukiswali nyumbani kwako, acha niende msikitini, acha niswali hapa tu, nimechoka. Utandike mswala sitting room yako hapa, TV imewekwa pause, taarifa inaendelea, ameondoa sauti kwenye TV, mapicha yanaendelea, anaswali hapa haraka haraka, ataka tazame maandamano. Hiyo ni hatari. Njoni msikitini muhifadhi sala ambayo ni ibada ya Allah tabaraka wa taala, na wala haina mchezo. Ataibu na dhambi kama la dhanba lahu, yule atakayetubia juu ya madhambi, bi maana ukosefu wa sala zilizopita, anakuwa kama mfano hana dhambi. Kwa hivyo kama tulipoteza sala, basi tuombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala na turekebishe tabia hiyo, na tuimize jamaa zetu ambao wako chini ya miliki yetu wahifadhi ibada ya Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, hii inahusia nafsi yangu na pia nahusia nafsi zenu. Tunakumbushana, wala hatusomeani wala hatusutani. Hizo ni hali za jamii zetu, sote tuko hivyo, hata mimi kwetu wako hivyo, na kaa nao Na nyie pia najua makwenu kuko hivyo, tusichoke kuwaambia, kila mmoja ashikilie kweli kweli. Qu anfusakum wa ahlikum an-nar, ziokoe nafsi zenu nyie na jamaa zenu mnaowasimamia kutokamana na moto wa Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu. Allahumma arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma inna nas'aluka ya Allah al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira lana dhunubana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ighfir jami'a mauta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i thalji wal barad wa naqqihim min al-khataaya kama tunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ij'al fi quburihim diya'an wan-nur wal-fushata was-surur wajazihim bil-ihsani ihsana wa 'an